Lakini wakati huu nyumba ni moja ambayo inaitwa Azimio. Inaitwa nini? Katika nyumba ya Azimio vijana tuko sawa. Katika nyumba ya Azimio wamama tumechungwa vizuri. Katika nyumba ya Azimio kwenye afya tutakuwa tukienda hospitali hakuna malipo. Katika nyumba ya Azimio kutoka tarehe 9 baba akiingia kwenye State House hakuna kulipa shule kutoka primary, secondary na pia university hakuna malipo. Sasa niwaulize, mnatafuta nini ingine? Nyinyi mnaweza fuata wale watu wa Kenya Kwisha? Mimi nataka kuwauliza watu wa Khwisero. Mtu mwingine anawaambia sijui mgojee, sijui mpeleke 70% ili mpewe 30%. Na hapa baba amesema mfuko ya nchi ya Kenya ile ambayo inaitwa treasury, nani atakuwa mdosi? Nani atakuwa mdosi? Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza? Basi nione wale wataunga mkono Azimio la Umoja. Nawaomba kwa heshima, kwa sababu wale watu wengine wana uongo mingi sana na wanadanganya Wakenya. Wakati ni huu, na kama sio sasa ni baba amepigania hii nchi ya Kenya kutoka the first liberation, wakati wa pili akapigania devolution, amepigania new constitution. Sema hata akiingia, hata hiyo bei ya unga mnasema iende chini, itaenda chini kabisa. Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima nikirudi kule Murang'a, kwa sababu hata sisi Wakikuyu mara ya kwanza kura yetu yote tunaenda kwa Raila Amolo. Unajua baba anataka timu kutoka kwa MP tuende kwa governor, ndio tukifanya kazi kule juu, hapa chini pia mnafanyiwa kazi sawa sawa. Kwa hivyo tarehe 9 mwamke, hakuna kulala.